Mpango uliopo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwamba huko mbeleni tuna mpango wa kuja kuwa na sarafu moja ya Afrika Mashariki. Ina maana kwamba fedha hiyo itakuwa inatumika Tanzania, inatumika Kenya, inatumika Uganda, inatumika na ndani ya nchi zote za Afrika Mashariki. Na kutokana na mfumo huo, basi tunategemea sasa kuwa na benki kuu moja ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo sasa hivi tuna benki kuu ya Tanzania, tuna benki kuu ya Kenya, tuna benki kuu ya Uganda na kwenye nchi nyingine za Afrika Mashariki. Na kila nchi na kila benki ina jukumu la kusambaza noti na sarafu kwa ajili ya nchi yake. Lakini huko mbele tunakoelekea, ni matumaini yetu kwamba tutakuja kuwa na sarafu moja, kwa hivyo benki kuu itakuwa moja. Na kama benki kuu ikiwa moja, maana yake utekelezaji wa sera ya fedha utakuwa ni mmoja. Kwa maana sera ya fedha itakayokuwa inatekelezwa sasa itakuwa ni sera ya fedha ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo kama tunasema sera yetu ya fedha inatutaka kupunguza mzunguko wa fedha, maana yake mzunguko wa fedha utapunguzwa Kenya, utapunguzwa Uganda, utapunguzwa Tanzania, utapunguzwa kwenye nchi yoyote ambayo iko chini ya Umoja wa Afrika Mashariki. Vivyo hivyo kama sera ya fedha itakuwa inatuelekeza kuongeza mzunguko wa fedha, basi mzunguko wa fedha utaongezeka Kenya, utaongezeka Uganda, utaongezeka Rwanda na kwenye nchi yoyote ambayo iko kwenye Afrika Mashariki. Manufaa ya kutumia sarafu moja ni mengi, kwa sababu tunasema sera ya fedha ndio inayotumika kudhibiti mfumuko wa bei. Sasa kwa kuwa tutakuwa na sera moja ya fedha ambayo inafanya kazi katika nchi hizi za Afrika Mashariki, basi ni wazi kwamba mfumuko wa bei nao utakuwa ni huo huo mmoja katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Na vile vile hata hii itapelekea kupunguza gharama za ufanyaji wa biashara. Kwa mfano kama wewe ni Mkenya au ni Mtanzania unataka kwenda kufanya biashara Kenya, kwa sasa hivi utalazimika kubadilisha fedha zako kutoka kwenye fedha ya Tanzania na kwenda kuipeleka kwenye fedha ya Kenya au Uganda au nchi yote nyingine ambayo unataka kwenda kufanya nao biashara. Lakini tutakapokuwa na sarafu moja, kwa maana fedha hiyo itakuwa inakubalika Kenya, itakuwa inakubalika Uganda, itakuwa inakubalika Tanzania. Kwa hivyo gharama za ufanyaji biashara zile kwa Kiingereza wanaita transaction cost, kwa namna moja au nyingine zitakuwa zimepungua, na kwa namna moja au nyingine tunaweza tukawa tumetengeneza mazingira ya wananchi wetu wa hizi nchi za Afrika Mashariki kuweza kupata mikopo kutoka kwenye benki mbalimbali ndani ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo unaweza ukatoka wewe ukaenda kukopa kwenye benki ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda kwa gharama ndogo, kwa sababu mfumuko wa bei utakuwa ni wa aina moja katika nchi zote za Afrika Mashariki, na itaongeza uwezekano wa wananchi wetu kufanya biashara kwa gharama nyepesi zaidi.